Mwakilishi wa hitaji la upendo atawakilisha hili hitaji la wafungwa na wenye makesi kotini, sio kotini tu, hata kwenye familia zetu makesi yako mengi, hata ndani ya makanisa makesi yako mengi. Wachungaji wanaletewa makesi mengine ambayo wanashindwa kuyatatua. Tumwambie Mungu, Bwana wa kutatua makesi ya watu atatue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na wandugu zetu ambao wamefungwa, Bwana mwenyewe aachilie. Amen, amen.
Amen.
Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali, ukiende kisima kinachotoka Golgotha, kweli utaupata uzima katika pendo la Mungu. Pendo, pendo, pendo kuu, pendo kuu, pendo, pendo, haleluya kuu, oh Bwana, pendo la Mungu ni kuu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama tunaleta hitaji lingine mikononi mwako.
Tunakabidhi hitaji hili Bwana mikononi mwako kwa ajili ya wandugu zetu ambao wana makesi mbalimbali.
Tuna watu wako na makesi, tuna watu wako wamefungwa,
Yesu, makesi ambayo ni ya kimwili, lakini tunawasilisha kwako Bwana, kama wewe Baba wa kutatua matatizo ya watu wako.
tuna watu wanakosa vitambulisho, wamekamatwa. Baba wa mbinguni, futa makesi yote ambayo yako makotini,
Yesu, kusimama. Kuna ambao wana makesi kwenda chini ya safari ambazo wamekwenda kuzifanya kwa ajili ya kwenda katika huduma yako.
watu wako wamehukumiwa vifungo vya ajabu.
Kuna ambao wana makesi kwa ajili ya watu ambao wametoka katika huduma zako.
Tunaomba Baba wa mbinguni uwasamehe watu wako na uwaachie.
Baba, kuna ambao wana makesi mbalimbali za kifamilia, kuna ambao wana makesi mbalimbali za jamaa zao, kuna ambao wana makesi mbalimbali za marafiki.
Yesu, tenda makuu na maajabu dhidi yao.
Yesu, tunahitaji utatue Bwana makesi, usimame Mungu wa mbinguni apate kushinda na kitu chochote kile.
Tunaombea kila mmoja wetu ambaye iko na kesi, kesi za kufungiwa kuendesha, kesi za kila namna, kesi za ndoa, kesi za watoto,
Tunahitaji neema yako Bwana isimame. Tunahitaji Bwana uonekane kwa chini ya kesi hizo Bwana. Kuna ambao wana matatizo katika familia zao, kuna ambao wana matatizo katika ndoa zao, wana matatizo katika watoto, wana matatizo Bwana hata katika jamii zao.
kesi mashuleni. Haleluya. Baba, tenda makuu na maajabu. Kuna wengine wananyang'anywa watoto.
Tunahitaji usimame. Wapo ambao wanatamani Bwana Yesu amani irejee katika familia zao, lakini amani hizo Bwana zimekuwa watoto wako.
Baba, tunahitaji mapendo yako, utawale, utende neno moja kwa ajili ya makesi hayo.
Tunahitaji usimame Bwana, makesi uonekane Bwana, ufungulike, uonekane Bwana, ochomezepata ochomaneesoshe ochokotole okotole yose kufungwa na wamiliki ochomana embasho bikubyosana wakati tunaomba tunaomba Bwana uonekane Bwana ela wapelechile waliona aina uwinue tatuone iko machiko ituko
Mungu wa kuvuta makesi ya wanadamu pamoja na serikali, tunaomba Kristo wewe kuvuta kila aina ya kesi zote. Hakuna kesi inayokuwa ngumu kwako. Unapokubali kusamehe, umesamehe Bwana. Na ndipo pale unakwenda kuvuta kila aina ya kesi. Yesu, saidia. Baba wa mbinguni, tunaomba fungua kamba, fungua pingu ambazo wana wako wamefungwa Baba.
tukuchiweze kuchiko Yesu oche pangwa machiko oche pangwa kochile pangwa oche tata oche pangwa oche ema tata wabako tusimame.
Yesu, oh, tenda maajabu Bwana. Tazama vijana wanaokamatwa katika nchi ile ya Burundi, wengine wanapelekwa jeshini, wengine wanapelekwa vitani.
Oh, amen. Oh,
Yesu, zote ni kesi hizo. Tunaomba Bwana, fungua vijana hawa, fungua mabinti hawa, fungua wote Kristo.
Baba, Baba, tunahitaji mikononi mwako.
Miongoni mwetu tunapenda huduma hizi, lakini kuko vijana hapa wamesimamishwa kuendesha.
Simama. Yesu uonekane.
Yesu wa mbinguni, haleluya!
Baba, uonekane kwa chini kesi mbalimbali. Baba, usimame.
Saidia vijana, saidia mabinti wetu, saidia wamama wetu.
Kama kutamani kutangulia katika huduma yako Bwana, lakini waonekana kufungwa na wazazi wao, waonekana kufungwa na jamii zao, Baba, waonekana kufungwa.
Makesi yamekuwa mengi. Yesu tuokoe katika nchi hii ya Marekani. Baba, ututetelee, wewe uwe mtetezi wetu, Katika ndoa kumekuwa na makesi mengi.
Yesu, Jina la Bwana. Asante katika jina la Mungu
Baba wa amani, uletee amani ndani ya ndoa.
Wanatamani kukufa kuona wana wako, lakini wengi wao wana makesi mahakamani.
Tatua, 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 tatua. Yesu, tatua.
Wapo ambao wana makesi katika familia, wapo ambao wana makesi hata katika nyumba zao.
Ndoa zimekuwa na mikorogano, zimekuwa na makesi hapa na pale.
Baba, kuna ambao wamekwenda kufukuzwa katika manyumba.
Mungu wa mbinguni, zingine zimefika hadi serikalini, wengine wamegawa hadi watoto, wengine wamegawa hadi mali zao.
Yesu Mungu wa watumishi wako, Baba, pia nao wakumbuke. Hey Yesu, atakwendaje kurudia wakati moyo wake unanena?
Yesu wa Mungu wetu, saidia watu wako.
Atakwendaje kurudia wakati moyo wake umekaa mingi? Bwana, wapo ambao wanatamani huduma yako, wapo ambao wanatamani watembee katika huduma yako, lakini Bwana wamekwenda kuanguka katika siku nyingi.
Watoto wameacha wazazi wao, wazazi wameacha watoto wao, wametelekeza watoto wao, wengine wanasema hacha aende jinsi apendavyo.
Bwana wasimamie, arusha Bwana, weka pembeni ndani yao vipawa na karama Bwana vikwenda kutenda ndani yao.
Hii ni Marekani itamwonyesha. Baba wa mbinguni, tetea Bwana taifa hili, tetea taifa hili la Wakongomani, tetea taifa hili la Marekani, tetea taifa nchi zote.
Naamini ya kwamba utawakumbuka huduma yako Bwana itakwenda kutendeka katika kanisa. Tetea vipawa Bwana, tetea vipaji Bwana ambavyo umekwenda kukuza wana wako, tetea Bwana karama ambazo umekwenda kuweka ndani ya wana wako, uwasimamie Mtakatifu, kwa sababu umekwenda kutenda.
Baba wa amani ni wewe, Mungu unayetetea makesi ya wanadamu, Mungu unayesaidia.
Oh, haleluya.
Tunaomba Bwana uwezeshe watu wako, vuta kila aina ya kesi, vuta katika jina la Yesu. Wengine wamenyang'anywa vitambulisho vya kuendesha, zote ni makesi hizo Bwana. Watokapo hapa Kristo, hata waone mkono wako, siku nyingine wakashuhudie kwamba niliona mkono wa Mungu, kesi niliyokuwa nayo imeisha, Bwana amenitetelea. Nilikuwa na kesi ya kufungwa, lakini nimeachiliwa huru. Oh, haleluya! Baba wa mbinguni, tetea waliofungwa, wasamehe Bwana. Utakapowasamehe Kristo, uwafungue Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Rudisha ndoa zilizovunjika Bwana, rudisha ndoa zilizovunjika. Makesi yamekuwa mengi, tunaomba vuta makesi Baba, wewe ni Mungu wa kuvuta. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Tatua, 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 fanya kontrole katika nyumba za watumishi, fanya kontrole katika nyumba za wakina mama, fanya kontrole. Nani aliye na kesi isiyosamehewa isamehewe na wewe Mungu. Fanya kontrole Kristo, kwa kila mmoja asamehewe. Uvute, uvute Bwana. Kuna makesi mengine Bwana ya kukamatwa na kurudishwa katika nchi tulikotoka. Yesu, zote ni kesi hizo. Kuna vijana walikamatwa, kuna familia zilikamatwa. Baba wa mbinguni, tunaomba Bwana wa majeshi, tatua kesi zimefungwa Bwana, zifungwe na wewe kabisa, katika jina la Yesu Kristo. Funga Bwana kesi hizo, funga madaftari hayo, funga makaratasi hayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wende makotini ufanye kontrole, ni nani aliye na kesi kotini, Baba ukamtetelee katika mchana wa leo, katika jioni ya leo. Vijana wamekuwa wakufungwa, wamama wamekuwa wakufungwa, mabinti wamekuwa wakufungwa, wababa wamekuwa wakufungwa. Yesu, zingine kesi hazifutiki. Baba wa mbinguni, wende utufutie makesi hayo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Tuseme nini kwako Baba? Tuseme nini kwako Baba? Mchana wa leo Bwana, ni mchana wa ushuhuda, ni mchana wa kuachiwa, ni mchana wa ukombozi, ni mchana wa kuinuliwa. Lililofungwa shetani Bwana,
Wewe ni Mungu aonaye sirini, wewe ni Mungu unayeona siri ya wanadamu. Bwana, ona kesi ya kusingiziwa, kesi ya kuvamiwa Bwana. Watu wanavamiwa tu, watu wanasingiziwa tu na shetani. Hizo kesi anazisimamia Bwana. Uko wapi Yawe? Uko wapi kimbilio? Uko wapi msaada? Uko wapi?
Baba, tusimamie, uwe nguzo, uwe nguzo Bwana, uwe kibambazi chetu Bwana, uwe kibambazi na nguzo iliyo imara Kristo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu uliye juu ya miungu, Mungu uliyeacha mbingu, Mungu uliyejitoa juu ya ulimwengu, Mungu uliyejitoa juu yetu, ukajitoa juu ya dada huyu, ukajitoa juu ya mama huyu, ukajitoa juu ya baba huyu.
Baba, tumekuja kwako, tumeacha mambo yote ya ulimwengu tukimbilia wewe Bwana. Kwako Bwana kuna msaada uliokamilika, kwako Bwana kuna msaada uliosimama imara, kwako Bwana hakuna upungufu.
Masia, Masia wangu na Bwana wangu, tuko mbele za uso wako kwa muda na saa hizi.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Baba, Baba,
Kundi ndogo hili umeliita hapa na kulichagua kwa jinsi ya ajabu. Baba, hatukuja hapa kwa sababu ya kuja kujitamanisha, wala hatukuja hapa kwa sababu ya michezo.
asante Baba, asante Mungu, asante Mungu, asante Bwana, asante kiongozi, asante Mfalme, asante Mungu wetu, asante umeshinda maisha yetu, asante
Sisi hatuji kucheza, bali tunakuja kusimama mbele ya King, mbele ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ndio yule tunakuja kusimama mbele zake na kulalamika mbele zake na kuleta mahitaji yetu mbele zake.
mchana wa leo, tumekuja kwako mchana wa leo Baba, unastahili kwetu Baba, wewe ni mshindi kwetu Baba, unastahili kwetu Baba, ni mpiga kwetu.
Ndio Mungu tunayemuita, Mungu aliyeonekana katika tanuri la moto, Mungu aliyeonekana katika tundu la simba. Ndio Mungu tunayemuomba, yule Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Eliya, Mungu wa Musa, Mungu wa Joshua, Mungu wa mitume na manabii.
Oh, mfalme, achiwe,
Ndio Mungu tunayemuita katika usiku wa leo na katika jioni ya leo.
achiwe, achiwe Baba,
Asante Mwokozi, kwa maana ulijua tutakuwa hapa. Tizama kwa muda na saa hizi Baba, tunaenda kuweka hili hitaji la makesi mikononi mwako Baba. Unasema katika neno lako ya kwamba kabla maua hajatamka neno hilo wala hitaji hilo ndani ya kinywa chake, wewe umeshajua mawazo ya maua, wewe umeshajua malengo yetu Baba, na sisi wote tuko hapa tunawakilisha tu hili hitaji mbele zako, lakini Bwana wewe umeshaliona na kulitambua, na ndio maana Masia wangu na Mwokozi ukasema katika neno lako ya kwamba wewe umepakaliwa mafuta kuja kufungua waliofungwa. Tizama mfalme wa ajabu, huko magerezani kuna kesi zingine za uoneaji tu wa huyo muovu shetani, kwa sababu hilo ni neno lako tena umesema katika kitabu mfalme wa ajabu cha Ufunuo wa Yohana, umesema mfalme wangu na Mwokozi wangu ya kwamba watatupeleka katika magereza. Baba, tizama wengi wenzetu wamefungwa, wanazo kesi za kuonewa na huyo muovu. Yesu Masia, mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu uliyefungua, wewe ni Mungu unayetenda, wewe ni Mungu unayesikia. Baba, tunaalika uwezo wako, tunaalika ule mti wa uzima, tunaalika Baba ile fimbo, tunaalika Masia wangu ule upanga ukatao kuwili, ukate panga zote za huyo muovu, ukate kila kona, ukate kila kamba za haya makesi, mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninasimamia ile hitaji, mfalme wa ajabu, kama jinsi ulivyolichagua kulihitaji hitaji hili mikononi mwako, kuliweka ile hitaji mbele zako, na ndiyo maana ninalileta hitaji hili, mfalme wangu na mwokozi wangu. Baba, ufungue wote, tetea watoto wako ndani ya makesi haya Baba. Wengine hawajiwezi, wengine Baba hata lugha ya hapa Marekani hawajui Kiingereza. Wewe ni mtetezi wa wanyonge, mtetezi wa wanaoonewa. Yesu, tetea watu wako. Wengine wanao makesi Baba ya ubakaji huko makotini, wengine wanao makesi Masia wangu za maaksidenti. Yesu Kristo wa Nazareti, Baba tetea mfalme, fungua mwana wa Mungu, shinda kesi mahakamani, shinda mfalme wa ajabu. Wewe ni mshindi, Mungu uliyeshinda kifo na mauti. Kesi zote hizi ni nini mbele zako mfalme? Kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. Tetea watu wako mfalme wa wafalme. Tizama huyu mjakazi wako, ninamwinua mikononi mwako. Hii kesi ya huu mwezi Yesu, wewe mwenyewe umsimamie ndani ya kesi hii, wewe mwenyewe umuonekanie ndani ya kesi hii, kwa sababu hichi ni chombo chako wewe Mungu. Baba mtetee, wewe ni mtetezi, wewe ndio lawyer. Haleluya, wewe ndio jaji, mfalme wa ajabu ni wewe Masia. Asante Yesu, tetea watu wako Bwana, tetea watu wako Yesu, tetea watu wako. Tizama, hii ni nchi ya ugeni Papa, nchi ya ugeni, hatujui pa kutokea wala pa kuingilia, hatujui. Baba, wewe ni mtetezi, tetea vijana wetu Masia. Makesi ni mengi, makesi ya matiketi ya magari ni mengi.
Makesi ya maspidi ni mengi. Yesu, tetea watu wako, mfalme wa ajabu. Wewe ni Mungu, umetuleta katika nchi hii kama vile ulivyowapeleka wana wa Israeli. Baba, tukimbilia wapi Masia? Kwako tunajikimbilia, kwako tunajileta, kwako tunajitoa. Ufanye yaliyo mapenzi yako juu ya taifa lako Masia. Tuonekanie Bwana, tetea kila kesi iliyo hapa, tetea kesi zote za ndoa zetu, uzionekanie mfalme wa ajabu. Wengine tunafika hapa tunajichanganya, tunaachana na waume zetu, tunakuwa madevoisi kwenda mbele. Yesu Baba, tuonekanie, hatujui lolote tunalolifanya. Msalabani ukasema kwa kupigwa kwako sisi tumekombolewa. Utukomboe Masia katika majanga ya haya huyu mwovu shetani anayetupeleka kila siku huko makotini. Baba, ututetee mfalme wa wafalme. Asante mkombozi wa ulimwengu, kwa sababu naamini yote utaenda kuyatenda na udumishe upendo ndani mwetu. Ijapokuwa mtumishi wako ameliombea hitaji hili Bwana, na mimi sina budi kulitamka tena. Baba, chochea upendo ndani mwetu, chochea upendo ndani ya kanisa, chochea upendo ndani ya vyumba vya maombi. Yesu, tunakuwa wanafiki mbele zako, na ndio maana unasema ya kwamba tunafanya michezo madhabahuni pako. Tumekuwa wanafiki, tumekuwa watu hatuna upendo, tumekuwa watu tunasengenyana, tunakuwa watu tunachukiana sisi kwa sisi. Wamama wa vyumba wapendani, wamama wa vyumba wasemeshani, wahudumu kwa wahudumu hawasemeshani, wachungaji kwa wachungaji hawaendeni pamoja. Yesu, hiyo injili tutaihubiri namna gani pasipo upendo? Mungu, tunaomba karama za upendo, vipawa vya upendo vishuke ndani ya vyumba vya maombi, vishuke ndani ya kanisa, vishuke ndani ya wachungaji, vishuke ndani ya wahudumu, vishuke ndani ya wamama wote wa vyumba wa injilisti. Asante Bwana, kwa maana wewe ni Mungu. Tunaamini kuomba ni kwetu na kutenda ni kwako. Ndani ya jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu aliye Bwana na Mkombozi. Amen.
Pigie Yesu makofi. Yesu ule ya nembo ya bana bele wengine nalo kendo seji hatujui Kibembe. Naonda ila iti naonda yakesena shieka inge byose naonda naonda haleluya naonda tai oh haleluya onda nina bele nabii wawa ite malaika nina kolo ile londa lokaya nina bele nabii wawa tai oh, oh. Nina kolo ililonda Mtumishi wa Mungu Jento, karibu kwa neno, na mhubiri wetu atasimama kwa ajili ya kulisha neno la Mungu. Tukumbuke bado tuko na kipindi kingine cha matoleo, tumeona tuanze na neno. Karibu mtumishi Jento kwa neno lako ambalo umeona, na mhubiri atasimama.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nataka niongee kidogo. Kama kuna mtu ambaye ana simu ailete kwanza, niwaambie kuhusu simu. Foni zote zikuye kwanza, alafu ndo nitaongea.
Mpe simu.
Simu zote Samahani, kuna kitu ambacho nataka niseme.
Aba
Watolero bisimu, samahani.
tatishiyenje simu tachimo yana chombo.
Nina na simu nongeshi nina simu yetu.